Sudan Kusini, taifa changa zaidi duniani, linaendelea kukumbwa na hali ya kisiasa isiyo tulivu, huku kukamatwa kwa viongozi wa ngazi ya juu hivi karibuni kukizua hofu ya kurejea kwa machafuko. Mvutano uliongezeka Jumatano wakati vikosi vya usalama vilipomkamata waziri wa mafuta Puot Kang Chol na naibu mkuu wa jeshi Jenerali Gabriel Duop Lam, wote wakiwa washirika wa karibu wa makamu wa rais Riek Machar. Jeshi la ulinzi la watu wa Sudan Kusini SSPDF linalomuunga mkono Rais Salva Kiir pia ilizingira makazi ya Machar katika mji mkuu Juba, jambo lililozidisha wasiwasi kuhusu mustakabali wa mkataba wa amani wa nchi hiyo. Kukamatwa kwa viongozi hao kumetoa wakati wa hali ya kuzidi kwa machafuko katika jimbo la Upper Nile, ambapo jeshi linawatuhumu washirika wa Machar kwa kusaidia vikundi vya waasi, hususan kundi la White Army ambalo linajumuisha wapiganaji wengi wa jamii ya Nuer. Hata hivyo, waziri wa mawasiliano wa South Sudan amepinga taarifa ya kuzingirwa kwa makazi ya Bwana Machar.
On the issue of surrounding of the house of Riek, why are you asking me, Ma'am Shishufu? You are a journalist, you are supposed to go there and see for yourself. Don't listen to rumors. Ma go there, see for yourself. If it is surrounded, you will see it. If it is not, you will see it. Why are you asking me and you don't want to go there? But this is your work as journalists. When you hear any news, you verify them by going to the site. Is it difficult for you to go to House of Riek? It is not difficult because the road is open.
You just need confirmation from US government.
No, not confirmation. You go and confirm yourself. You can leave us from here now, go and see for yourself. Does it need any confirmation?
Official confirmation.
No. What do you mean by official confirmation? Will it be more official than you seeing?
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini umeripoti ongezeko la mapigano kati ya jeshi na vijana wenye silaha katika kaunti ya Nasir, mapigano yaliyohusisha silaha nzito na kusababisha vifo na majeruhi kwa raia na askari. Waziri huyo Bwana Michael Makuei amesema tishio la uvunjifu wa amani nchini hata hivyo umedhibitiwa na vikosi vya usalama.
The government is in full control of the situation and we are in the process of addressing the situation in Nasir. Number two, my advice to the public is that they should not listen and be agitated by this negative propaganda which is going on in the social media. This negative propaganda where everybody sits in his own room and he sends out very wild.
Msemaji wa Machar, Pal Maideng, amekemea vikali kukamatwa kwa viongozi hao, akieleza kuwa hatua hiyo inakwamisha mkataba wa amani na inaweza kusambaratisha kabisa. Alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati haraka ili kuzuia kurejea kwa mapigano ya wazi. Siku ya Jumatatu, Rais Kiir alifanya mkutano wa ngazi ya juu akiwemo Machar na waziri wa mafuta kujadili hali ya usalama katika Upper Nile na kutuma vikosi vya ziada vya SSPDF katika eneo hilo.
One is Dr. Majung.
Uongozi wa Sudan Kusini umekuwa ukikumbwa na migawanyiko tangu taifa hilo lipate uhuru wake mwaka 2011. Uhasama kati ya Kiir na Machar ulisababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2018 ambavyo viligharimu maisha ya takriban watu 400,000. Vita hivyo vilimalizika kwa makubaliano ya kugawa madaraka, lakini utekelezaji wa vipengele muhimu vya mkataba ikiwemo uundwaji wa katiba mpya, marekebisho ya sekta ya usalama na uchaguzi wa kitaifa bado haujakamilika.
Kevin Sewe, Mwanzo TV.